Kapombe bwana.
Kabisa.
Safi safi safi.
Ndio, na unajua hii ni kutokana na hii ni kutokana, unajua Sports Arena iliibua ile wale wachezaji ambao wa ndani ambao mikataba yao ilikuwa
Ni habari za asubuhi hii.
Ilikuwa inakata roho.
inakata roho. Sasa
Umetumia neno zuri sana mkongwe.
Ilikuwa inakata roho.
Ilikuwa inakata roho.
kwa hiyo Shomari amekuwa ni mchezaji wa tatu
Watatu katika kipindi cha siku 3.
kuweza kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mwingine tena jamani? Kuna mwingine tena?
Boko
Kennedy Juma bado.
Bado Kenneth Juma.
Yeah,
Nani vipi?
Manula vipi?
Nani nani vipi kijana wetu nani ajibu?
aishi bado na mwaka. Ibrahim
Nadhani wanazungumziwa zaidi wale wanaoanza.
Wa kikosi cha kwanza.
Na Gadiel Michael.
Gadiel Michael, bana tunazungumzia wale wa kikosi cha kwanza bwana. Sasa winga juu ya hili
Winga hataki kuelewa.
Yes, kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wa klabu ya Simba, na of course ndio klabu ambayo ina followers wengi zaidi, ila lazima tuwakumbushe watu wajue kwamba Simba wako vizuri sana katika Instagram, wamekuwa na followers wengi mpaka hivi sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kupitia ukurasa wao huo asubuhi ya leo, masaa mawili yaliyopita, wameposti picha ya Shomari Kapombe akianguka saini ya kubakia katika klabu ya Simba, lakini ni katika mwendelezo ule ule wa kuto kuainisha atabaki mpaka lini.
Sawa.
Wamekuwa katika mwendelezo ule ule wa kuto kuainisha atabaki mpaka lini.
Mpaka lini? Sawa.
Bila shaka hii ni kuwapa thamani wachezaji wetu wale muhimu, key players katika squad. Hili ni jambo la kupongezwa pia.
Ndio.
Unajua mara nyingi huwa tunasema usajili bora ni kumbakiza mchezaji wako muhimu kabla ya kuingia sokoni. Huo ndio unakuwaga usajili bora wa kwanza, kwa sababu unaweza ukasema naweza nikaenda sokoni, alafu matokeo yake kweli kuna mchezaji unaweza ukamuona huko nje au hata hapa ndani anacheza vizuri, lakini akija kwako akashindwa kufiti. Kwa hiyo tayari ni gharama ile, kwamba haendani tayari na ule mfumo ambao labda mwalimu anautumia, ama anaweza kafiti kwenye system lakini performance isiwe kama ile ambayo ilikushawishi wewe umnunue.
Ndio.
Kwa mara nyingi mimi ninaamini usajili bora ni kubaki na wachezaji wako kwanza bora, alafu baadaye ndo unaangalia sasa wapi kwengine unaweza ukaimarisha na kuongeza ongeza nyama.
Yeah, ni kitu cha msingi sana kubakisha wachezaji ambao kwanza wamekupa mafanikio. Tunasema kitu cha kwanza, you don't change a winning team. Sio rahisi kufanya hivyo. Kwa kuhakikisha kwamba unabakisha wachezaji walioleta mafanikio au walioanzisha mafanikio ni jambo la msingi. Kutokea hapo unaweza kuangalia wapi mapungufu yapo na wapi unaweza nafasi gani unatakiwa kustimulate kwa kuongeza mtu ambaye anaweza kaleta changamoto. Lakini kufanya mabadiliko ya moja kwa moja pia ni kazi ngumu sana, kwa sababu angalia aina ya hao wachezaji ambao wanaongeza mkataba, alafu jaribu kufikiria kama wote kwa pamoja wangeweza kuwapoteza au wawili kati ya hao watatu ambao tunasema ni wa kikosi cha kwanza ongeza kuwapoteza, ingekuwa ni changamoto mpya kabisa ambayo kama klabu itakuwa inaipitia. Na taarifa za Shomari zimekuja asubuhi. Kuna changamoto ambayo nadhani kuna gazeti moja itakutana na changamoto la leo ambayo ishaandika habari ya kwamba Kapombe safari imewadia.
Gazeti la leo limeandika.
Kuna gazeti la leo umeliona limeandika habari ya Kapombe.
Kapombe safari imewadia, ndio maana hajasaini mkataba. Hapo asubuhi mnaamka na picha mtu kaongeza mkataba.
Sawa, lakini msikilizaji mmoja anaitwa Steven Machim anaambia ukiangalia website ya klabu ya Simba wameandika kwamba wachezaji wote hao watatu wameongezewa mikataba ya miaka miwili. Wote
Yeah, nadhani wanaweka
Miaka miwili miwili miwili.
hawa
hivyo. Nadhani wanaweka hivyo taarifa ili watu nao wakapitia kwenye website ya club.
wamepigwa miwili miwili wote hao. Boko,
Shabalala, Kapombe.
Shabalala na Kapombe. Ndio.
Ya sasa kwa Boko hapo miaka miwili sina kipingamizi. Ila kwa wengine sasa ndo tunazungumza ile habari ya kwa nini tumekalili
Ndio.
Miwili.
miaka miwili miwili. Boko of course age yake inaonekana imekwenda, kwa hiyo miwili ni sawa. Wengine sijakalkulate vizuri age zao, lakini vile vile physician, madaktari wa timu kwa wale wenzetu kule nje wanampima mchezaji endurance yake, stamina na kila kitu, na kujua anaweza akabaki hivyo kama hatapata injury kwa muda gani, akaushauri uongozi kwamba huyu mchezaji anaweza akacheza for the next 4 5 years.
Unaona na zaidi ya miwili kweli. 3 4 Yeah.
Kwa hiyo unampatia tu mkataba mrefu kuondokana na hii kadhia. Unajua hii season inaanza kwenda kuanza mwezi wa 8, sio muda mrefu. Baada ya hapo miezi michache tu utasikia amebakiza mwaka. Baada hapo kidogo tutasikia oho, mkataba Hivi katika ile miaka miwili aliongezewa Chama, unajua mmoja ndio ushakwisha. Yaani unajua pressure, timu zinajiweka kwenye pressure sana ujue.
Yaani
Katika ile miaka miwili ambayo majuzi Chama sijui amesaini, inaonekana ligi ikishaisha anakuwa ambakiza mwaka mmoja.
hapo tunazungumza mwaka mmoja. Yaani tunasema kwamba kwenye hii miwili ambayo ameongezea wachezaji, mwezi wa 8 mwaka wa kwanza anaanza kuondoka. Kwa hiyo mwezi wa 5 mwakani wako tayari mmoja ushaondoka, na mwezi wa 8 mwakani tunazungumzia yuko kwenye mwaka wa mwisho wa mkataba wake.
Miezi 24 ni michache sana.
Maulid, tumesema hapo kwamba wachezaji wanapewa miaka miwili hawa ambao wamesha saini pale.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukasema kwamba kuna wengine ambao walistahili pengine kupata zaidi ya miaka miwili kutokana na umri wao na nini. Wanahitajika kuthaminika zaidi ya wachezaji wazawa zaidi ya hapo.
Mkule, ngoja nikwambie kitu. Kuthaminiwa kwa mchezaji muda mwingine sio tu klabu. Muda mwingine ni nani anayekusimamia, nani anaye control mambo yako ya finance, nani anaye control mambo yako ya contracts, anayefanya hivyo, nani anaye kuprofile wewe mchezaji.
Nakumbushwa hapa na Magori kwamba miaka miwili ya Chama kumbe haijaanza. Walikuwa
Alikuwa na mmoja.
wanapambana mwishoni mwa msimu huu asiondoke for free, sio mwishoni mwa msimu uliopita.
Okay.
Okay, kwa hiyo Chama maana yake mkataba wake utaisha 2023.
23. Na ndio maana yes.
2025.
Utaisha 2023.
Na ndio maana mimi nikawa nasema kwamba, na ndio maana wakati ule mimi wakati tunazungumza mikataba ya wachezaji wengine nikawa nasema kwamba Chama alirenew mkataba wake akiwa amebakisha mwaka mmoja zaidi, na watu hawakuamini hilo swala, wakawa wanapinga.
Hapo sasa Simba walifanya kitu cha maana sana.
Nakwambia kumwacha mtu anabakisha miezi michache na kuna mwingine alirenew mwaka mmoja kabla,
Na Kahata naye kaongeza mwaka mmoja.
Hata
kaongeza mwaka mmoja.
Ongeza mwaka mmoja.
nilikuwa naona kama ni mchezaji ambaye atakuwa anaondoka.
Hiyo ni ya hivi punde.
Ni official statement au ni za ndani hizo?
Na ndio nimetumiwa hapa, naambiwa Kahata kaongeza naye mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa hiyo probably wale wachezaji ambao walisajiliwa kwa ajili ya Champions League wataachwa wengi, si ndio? Ambao walisaini miezi sita sita nadhani, sio?
Wale wakina Lokosa.
Lakini Kahata atakuwa ametoka katika orodha hiyo sasa. Si ndio manake?
Of course.
Kwa sababu alikuwa ni mchezaji pekee ambaye alikuwa anacheza kwenye michuano ya kimataifa tu peke yake, hapa nyumbani akawa hachezi.
Of course. Itategemea sasa watakuwa wamebakisha idadi ya wachezaji wangapi wa kigeni.
Tumwangalie mwenyewe, ndio hata huyo Kahata.
Mimi nilikuwa nakwambia kuhusu thamani za wachezaji. Mara nyingi watu wanasema klabu haithamini hivi, klabu haithamini hivi. Mkule, this is business. Hii ni business. Na kama ni biashara, ni jinsi gani tunavyokaa mezani. Ni kama yani tunavyosema labda tunaweza tukaja hapo wote tukaajiriwa. Wewe utakavyokaa mezani na Diamond tofauti na mimi nitakavyokaa. Kila mtu ana jinsi anavyoongea, tunavyokubaliana. Kwa hiyo unaweza kukubaliana kivyako, mimi nikakubaliana kivyangu. Kwa hata wachezaji wanavyokaa mezani na hawa ma CEO ama wenyekiti au marais wa vilabu, wawekezaji, ni wao jinsi gani pia wanavyoongea, nini wanachokihitaji. Kwa hiyo mchezaji jukumu lake kubwa ni kucheza mpira. Yale mambo ya nyuma yake, contractual, mikataba, mambo ya kiuchumi ya nini, kuna watu ambao wanatakiwa wawe wanafanya hizo kazi. Na hoja kubwa ni kwamba hawa vijana wetu, hawa wachezaji wetu wana watu wengi ama wana watu ambao kweli ni
Wanaelewa thamani ya vijana.
washindani, ni watu ambao wanajua vitu kama hivyo, ambao wanaweza wakakaa na viongozi wa vilabu wakakaa kweli chini na kuwasikiliza.
Ndio. Tunaagana na Tigo alafu tunarudi kwako eh?